Hi guys, welcome to Cook with Ama. Hapa tuko na butternut and coconut, which you are going to boil. So, would you like to guess what we are cooking? We are cooking chapati. Ngoja JJ.
Kuja kidogo baba.
We are cooking chapati.
Ja mtoto.
Iko na nini? So, nimetoa ngozi za hii coconut
Coconut.
na imebaki hivyo skinless. So we are going to boil them, afu nionyeshe venye tutafanya.
Yes. Cook with Sydem. Watu wanamtambua. Kwa hiyo mtambui kwa upishi, na wewe ni hater. Ndio anatambulika kwa upishi, abahatishangi.
Yeah, so we are going to let it boil for 10 minutes.
Yes. Yes.
Yeah.
Kwa hivyo leo umesema unapika?
Napika nini? Napika chapati. So ikiboil tunaweka salad kidogo.
Unaona leo tumeamua leo tupike, leo tumebuy mattress na bado tumeamua tupike chapo. At least akina Angela bado wasikia poa, si ndio our siblings?
Alafu tuweke 1 spoon of sugar or hivi, ikaa hivi kadogo tu.
Yeah. Yes. Hivyo. Hey, kuku visile.
Usprinkle,
Hakuna kubahatisha.
ukoroge. Kumbuka coconut inakuanga na mafuta yake. So I'm going to show you how we are going to do that.
Yeah.
Alafu we are going to take
Unajua nikiendelea kukaa naenda kuwa mpishi. Hodari.
sasa wewe si next vlog ni unapika.
Naenda kuwa
Alafu tutachukua like half, ama tuseme I think it's half of this spoon of salt.
Yes.
Alafu to mix. Nimeweka maji kidogo, just a little bit of water, kama tuseme quarter of this sufuria.
Ndio zichemuke.
Alafu for the stew tunapika na goat meat.
Well, my favorite.
Nilisikia inaitwa lamb, your favorite.
Inaitwa lamb meat.
Lamb hivyo tu.
Lamb.
So tunapika na goat meat.
My favorite.
Alafu kumbuka kuna hii maji ya coconut. Hii tutatumia baadaye.
Nimetoka ndani ya coconut, si ndio? Aha.
Tutatumia hii baadaye. But unaweka tu kadogo, just kadogo. Hivyo tu.
Cook with Sydem.
Kadogo. Alafu tutaonyesha mahali tutatumia hii maji. So yeah, let's let it boil for like 10 minutes. Yeah, 10 minutes. Alafu nionyeshe vile nitafanya.
Kwa hivyo ngoja dakika kinde iboil ndio sasa ukuje sasa uitoe. Kwa hivyo nataka kupika hivi bado dakika ni 10 hapa.
10.
Dakika za hapa ni 10 kwa ukijua hivyo.
Kanje.
Hizo karibu kuiva. 10 minutes karibu kuisha.
Unaona hiyo mambo ya kubishana? Sijui mnabishana. So okay guys, so we are going to like take easy butternut mbili kwanza za my son Jamal. So the reason why pia nimepika na coconut, coconut inakuanga nzuri sana kwa mtoto pande ya tumbo, inakuanga kama paipai. Na nikimwekea hizi butternut nitamkarangia na zile waru zenye ziko pale, ya nitamkarangia. So first here is our, you see, na venye imekuwa.
Poa.
So take a uru bag uoshe ikuwe safi kama hii, na usioshe na sabuni.
Yes. Yeah.
So ukishaosha tu na maji na maji na maji, itanuka sabuni.
Maji tupu.
Alafu uchukue hii
Coconut.
coconut, umake sure zimeiva kabisa kama hii yangu, unaona?
Yes.
Like kwani haijaiva kabisa? Kwani what's happening? Kidogo, let us see. Iko sawa.
Okay.
So yeah, hebu nione nikibonda kama
Kuna kitu ya kubonda moja, jaribu kikombe. Only kombe ya only glass hiyo. Ile zile za black chukua hiyo.
Like, so guys, unfortunately coconut yangu haijaiva venye nilikuwa nataka, but sasa nitaonyesha pia yenye kukosa kuiva, muone venye mtafanya, sawa? So we are going to take hizo kwanza, tubonde kwanza, tuanze kwanza na hizo. Nikishinda beba msima atanisaidia.
Ndio kusaidia kata.
Wa hii hadi ibondi kitu.
Ndio tuna ile ambayo ndio yuko poa. Si unaijua? Ndio yuko poa. Sabi nikujaribie kata. Utafanya. Tena kujaribia.
Wa nguvu ya kiume.
Kai.
Wa glass as pasukad.
Sasa tufanyaje hivi? Kama zingefaa kusiagwa.
Ngojeni guys, turudi saa hii. So tume sita take long. Inatokana. I think kuna zenye hazijaiva vizuri na kuna zenye zimeiva vizuri.
What will you do sasa? What?
Give me 3 minutes nifikirie venye nitaifanya.
Okay.
So guys, I've thought, and hizi coconut tumesema tutazikula because the water has some coconut jimechemka.
Nzuri, maji ishakuwa na coconut.
Juu hadi nikiikula ionji ni kama iko na tu nini?
Leo tunaweza kula tu hivyo.
Tu nini? Tu supu.
Guys, nimesema hivyo tunapenda kukula.
And naweza pika nayo the stew pia.
Yes. Bado umefikiria yenyewe.
So juu iko na nini, hii ndo tutakanda nayo.
Hiyo maji, si ndio?
Yeah, but kwanza hizi tunafaa kuzibonda hapa kwa hii kitu yenye niliwaambia hii. I remembered that coconut inafaa kusiagwa.
Si kuchemshwa.
Inafaa kusiagwa na grater. So hiyo ndo kitu naenda kununua, ndo nikwange na vitu za kupika at least.
No much greater.
Grater I think ni Jill ama so.
Hiyo.
Hapo tu. So I'll buy it.
Baba, hiyo ndio itakuwa rahisi unapika na coconut. Tunataka kuonja hadi chapo ya coconut vitu inaonja. Na mpishi Sydem kitchen time.
Yes. So si ndio yuko na nini yako hapa?
Yeah.
Unaona venye hivi zimeiva poa.
Yeah.
So tutabonda hivi. Hivi ndio ilikuwa ni bonde na coconut.
Zote zichanganyike.
Juu last time venye nilipika haikubondeka poa. And kuna chapo ilikuwa na butternut, kuna chapo ilikuwa na butternut. So
Na venye ilikuwa tamu ya last time. Na kwa hivyo kuna zile ziko na butternut.
like kuna place ilikuwa na butternut mingi than the other.
Yeah. Ah. Nilikuwa tamu mbaya. Sijajua kama ni mpishi design.
I'm just
Venye unaanza kupika, nilishangaa like kumbe ni mpishi design.
squeeze. Mi napenda kupika.
I love kitchen with the Sydem. Pia mimi najua kupika tu pole pole.
Squeeze hivi. Alafu unaweka yote hivyo. Sasa unaona venye inakaa poa.
Tafika mahali niko ni mimi napika sasa, si Sydem. Anani watch tu.
Kitchen with Mnati.
Kitchen with Mnati.
This is coconut.
Very soon.
This is coconut.
Yes.
Hata mkate ya hii inakuanga tamu.
Na butternut.
Nimewahi jaribu kubake but nilikuwa mahali place walikataa ni bake.
Kwa hivyo unaweza pika mkate ya butternut.
Naweza bake mkate ya butternut.
Okay, next time.
So ikaa hivi, nitaonyesha venye tutakanda nayo. So let's take our unga, tuanze kukanda and then tuache ikae.
Kwa hivyo si lazima tubuy butternut mingi.
Hapana, buy tu butternut moja. Ina depend wewe unapika chapati ngapi.
Ah.
Mimi napika mfuko moja.
Unga ngapi? Ah, mfuko moja butternut moja, si ndio? Mfuko mbili butternut mbili.
Hivyo.
Ah.
Na ina depend unataka taste ya butternut ikuwe strong aje.
Ah.
Hizi ni zile zenye Mnati alikuwa amenini.
Ndio utapika nazo stew.
Kwanza nitazirinse.
Chicken. Kitchen, si chicken.
Uwa
Ati mbona mimi nasema chicken. Kitchen with Sydem. Yeah?
kitchen with Sydem, cooking, cooking, cooking with Sydem.
Kitchen with the Sydem. Ni mwana unapenda kwanza nini? Sasa unapika design. Kuna ile video tulipost tukipika, hiyo video imepata visa nikang'orwa.
Pia hii muwatch.
Kwa hivyo ni mwana unapenda sana ukipika. Kuna watu wenye design una inspire, unaona?
So
Majority of them wanadai niko na inspire mbaya hapa kwa kitchen. Guys, mnaona sufuria leo ziko we? Hebu semeni sasa sufuria ziko aje?
Finally comment hapo hivyo, finally nikasikia poa design yenye alicomment. Sijui alisema watu huchange pole pole, unaona? Hiyo mambo ya usafi design hadi watu wangekuja waseme tu pole pole. Sydem atakuwa unaona? Hivyo tu pole pole tu, usiwe judge mtu. Sisi sufuria na design hakuna hadi kabla hadi kamoja.
Iko, but at least iko better.
Lakini ionekani, unaona?
Niliwaambia nilikuwa na depression, so
Na ndio kubesikiza sufuria zingine ziko za stainless.
oh, zile stainless.
Na hizo.
Ni expensive.
Ndio ngapi?
6,000.
Nataka nitie bidii nikubaya hizo.
Set.
Si ati ziko ngapi ndani?
Ni pan, sufuria kadogo na ingine medium na kubwa.
Hivyo ni ngapi? Sufuria tatu.
Pan, sufuria kadogo na ingine na kubwa, hiyo ni nne. Nne.
Hivyo ndo zinakuja tu 6000.
Yeah.
Kwa wapi kwa Shiko?
Ama tutaangalia kwa shikoni ngapi alafu
Mbazo tuangalie kwa Shiko za kwa bei kidogo, si ndio? Hizo zitakuwa poa ukipika nazo. Ndio tukishapata cooking machine.
Yes, so now
Inaitwaje? Nini niko unaitiwa?
kuka.
Kuka.
Kuka. Kuka mimi huogopa kuka.
Akikuwa mtrue ala.
Kuka unajua uli.
Unaogopa? Are you leak? Kwa hivyo ni riski.
Mimi huogopa kuka mbaya.
Na huwezi jua ikilika.
Unaweza just unanusa tu gas inalika.
Ah. Basi ni ngori.
Acha chukue unga sasa. So here we have
Imeshaisha.
ngoja. So for the ingredients we have butternut, mashed butternut, plain unga ya chapo soko, coconut oil, salt, mumeona, si ndio? Na some oil for the finishing and some unga
Yes. Yes. Ya soko bado.
ya soko. So kwanza tutaanza nayo ni butternut. Oh, and some milk.
Kwa hiyo mtu kwanza hiki maji.
Tunaanza na butternut. Anza na butternut.
Hapo naendelea kushika bado.
Sasa tu nimwage tu yote.
Oje mimi kwa nanga chapo bata ya yellow nashindwa. Kwani chapo mbona ni yellow? Sijajua ni nini napika.
Ni butternut,
Na kwako wewe ndo lilichanua.
lakini yao walikuwa na nini? Walikuwa wanaweka butternut kidogo sana. The best chapati ya butternut yenye nilipenda ni ya Laikipia. Yao
Mimi bado tu nitichinge tu vitu mingi juu kai chapo jejo yupi kwa na butternut. Sikuwa najuanga. Niko tu nashangaa, mbona iko yellow? Kwani imewekwa na ni tamu.
Jali, I'll teach you.
Bado na bado mambo mingi. Kwanza kwa upishi, hapo nalanisha bado mambo mingi. Hadi sijaona design kwetu kukipikwa design. Mamangu hata hajapika chapo ya butternut. Sijaona hiyo jua.
Labda wako anajua.
Ngeko najua.
Hadi mamangu hajaipika ya butternut.
Bado nataka siku moja tukaenda kwa mkoro wangu tumpikie. Aone atestioni hata kama ni kaunga kadogo. Asikie aone kwani chapo inakaaje?
Atest.
Ani Sydem amepika.
Aya, sasa tutaweka hii maji yenye tulinini juu.
Ya coconut.
The reason why nakoroga na hii kijiko ni juu ni moto.
Zile ukishika utachomeka, si ndio?
Mix vizuri kila mahali, isishike place moja.
Yes. Yes.
Si umix, ukande, kanda unga.
Unaweza kanda unga kaa saba kwa ndoo. Watu hoteli ndio wanakanda unga kaa saba kwa ndoo. Yote wote.
Ujana wengi ni wa baba.
Kunanga mama haezi, si ndio?
Hii inakuanga ngumu.
Hapo demu haezi.
Mix it kila mahali. Alafu we are going to add a half a cup of cold water. Just a half.
Si moto.
Si half a cup, half a jug of cold. Si moto. Half a jug of cold water.
Mbona unaweka baridi na watu weka moto?
Nimeanzisha na moto. Alafu the reason why niweka baridi ndio nikiweka salad Kuna venye kiweka salad inakuanga.
Yeah.
Kuna the reason why mi huweka salad kwa chapati
Yeah.
iset. Isiset na ile one part as in kuset ni ile kufura, iset vizuri.
Yeah. Yaani fure kwote kila mahali.
Ifure kwote, eh.
Okay.
Kuna venye ukiiset bila kuweka hiyo salad, mtu mwenye amewahi weka atajua.
Okay.
Kuna venye ukiiset inakuanga.
Kuna mwingine Sydem amecomment akisema ati anangoja recipe ya mchele na omena.
Eh, hiyo naye siwezi juu mimi siwezi kula kitu kama hiyo.
Hiyo ni kali. Hadi mimi ni ngumu sana kula chapati na omena Sydem.
Aya, hapa pia nimeweka hiyo nini ya coconut ndio kukuwe na nini ya coconut kidogo.
Yes.
Ile maji ya coconut ile kadogo tu.
Nyanya anaweka saini maji baridi.
Maji baridi.
Si moto.
Alafu nakanda.
Pia Angela sana kwa kujua kupika chapo. Unafaa kuanza kuwa.
Nasikia aliwapikia ile siku tuliwabaia.
Ushaipika Angela? Ushaipika chapo?
Eh.
Unajua hadi kukanda unga?
Mimi eh.
Ala, nani kufundisha?
Ama, nani kupika.
Ala. Lakini hukupika na butternut, si ndio?
Eh.
Bas, sasa unafaa unajua ya butternut.
Aya, sasa mnaona hii unga. Hii unga yenye nimetumia ni unga tuseme 3/4.
Yes.
Sasa umeona ime nini? Imeisha. So tutaongeza unga. Na pia hii chapo haiwezi tosha.
Uzuri tu ile unga enough. Unaona ndio ingine. Tulijua.
Babe, nifungulie.
Mzee ni wajanja, si ndio Sydem? Tulijua moja itakuwa blanda.
Aya. Sprinkle. Where are you?
Alafu tunafurahia James amelala we.
Wa amenyonya.
Angekuwa hapa hadi anadai kukanda chapo.
How do you feel, Mr. Politician?
We're sitting in a mansion planning our life away.
You're sitting in a mansion, planning our lives away. Mnakaanga tu mkiona tunakufa.
Ndio.
Mnatutuma twende maandamano. I won't talk about politics. It makes me mad.
Mr. Politician. Hiyo tu mara lakini dai kuongelea.
Itafanya nikasirike nianze kusema vitu zingine because my grandfather was also talking about it kidogo kidogo akashikwa na accident.
Ndio. Tunatulia tu unachana tu nayo, si ndio?
Na nyamaza.
Achana nayo.
Add some water.
Yes, cold water.
Cold water. Hata ukiadd cold water, juu uliadd warm water, itakuwa bado moto. Hebu shika usikie.
Bado ni moto. Kuna mimi nataka next time tukipika chapo nimesahau kuambia toke hadi carrot. Ama unaona na dania.
Oh, ile ya carrot.
Kuna ninaonanga tao.
Ati dania.
Tao nishaiona.
Ilikuwa tamu?
Hebu ni chapo kubwa nikaya 30. Kisha mbona ambaye imekuwa dania na carrot. Nikashangaa na ilikuwa tamu.
Ilikuwa tamu?
Hebu next time tutapika hivyo, si ndio?
Mi the reason I sipendi chapati ya carrot ni juu the taste. Sipendi carrot.
Ah, tunajaribu kupika lakini ndio utapika. Unapata yako itaonja poa.
Okay.
Sydem, you don't know that. Hapa kwa kitchen na kuinamishia mimi. Uko poa. Unapika vitu poa. Na bado ni well chat, yani design yenyewe. Yani ni God. Design umeanza kupika kwa mapema sana, sawa? Design umeshaanza kupika chakula kaa zote, hakuna kitu kenye hujui kupika.
Kenye sijui kupika ni
Yeah. Unaweza guess omena.
hakuna. Omena ni
Ah, ni venye hukulangi tu.
ni juu sikulangi juu ulcers.
Ndio unajua kupika. Okay, unaona umebarikiwa na mkono, mkono wako imebarikiwa na God mbaya.
By the way, hata watu wajuangi mimi hukuwa artist pande ya kuchora.
Ala, kuchora.
Ama Angela, si mimi hukuwa artist?
Angela Sydem anajua kuchora.
Sikuchora najua.
Anaweza nichora.
Hapo sijui.
Na wewe tulikuwa tumeendanga ile mbogi fulani huko kwa ile hoteli fulani Riyadh. Nilionanga kuna vile ulichora fine sana.
Oh, kule.
Nibambanga eh. Nibambanga.
Kama sijui kuchora mtu. Ili wako alitokenga define kidogo. Niko naogopa hadi kupewa mwalimu design anichekelea. Eh. Eh?
Sasa unaona hivi venye iko, hata sitaweka maziwa. Cheka hivyo.
Utaweka baadaye ama utaweka?
Sitaweka maziwa.
Ikae tu hivyo.
Ya, wacha ikae hivyo.
Wow.
Nikiweka maziwa itakuwa na a lot of lactose.
Ah, okay. Tumerada sasa.
Haya. Salad.
Mafuta ya salad una add sasa.
Alafu kwa wale manyukama, salad pia inasaidianga na kukanda. Like, inakuwa rahisi na inasaidia na as in huku, so unaona huku venye
Inakuwa rahisi. Naona hadi zilikuwa zimesha kwa mkono yako zimetoka.
na huku unaona venye kumestick huku chini.
Lakini side mnu kwa nimewekea lawama.
Je, nini?
Mbona tukiwa mbogi fulani ujepika hivi chapati hii design.
Nipikie watu wananidharau chapati.
Kwa hivyo ujepika juu ya hiyo.
Wewe ulikuwa unaona venye hao watu.
Juu nilikuwa nashangaa.
Ukumbuki ile siku nani akipika chapo?
Yeah.
Aya, achana na hiyo siku. Unakumbuka ile siku yenye sasa tulikuwa tumeanza kupika si wote tunagawana pesa.
Yeah.
Alafu chakula inaenda tunapika si wote.
Yeah.
So unakumbuka ile siku yenye si wote akina nani alikuwa anapika mostly Shifura, Gaza, nyinyi, maboy.
Yeah. Si wa maboys. Uje ipika huko mbona?
Mimi sikuwa napika.
Hapo unaona kwa lawama. Mbona uje tuonesha kipaji yako mbona?
Ongoja. Unakumbuka ile siku nilipika mchele na cabbage?
Yeah.
Haukumbuki?
Nakumbuka.
Alafu nikapakua Deno, wakasema Deno na Ojoto. Guys, umeona tumeongeza, tumeweka like half quarter of this. Like ilikuwa imefika hapa katika chini kadogo, tukaweka tu kadogo.
Tena usipime salad, weka quarter. Usinyonge unga salad. Weka quarter.
Alafu tena uweke tena na unga.
Okay.
Hivyo.
Ati ilikuwaje?
Si unakumbuka Deno na Odioto na nani na Slim wakisema hata heri Shifura apikange ama heri Shifura apikange na heri Shifura ndio apakue, yeye ndo mama yetu.
Yeah. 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 Ah. Yeye ndio mama yetu.
Si unakumbuka hiyo siku nilisema I will never in my life cook for those people.
Eh. Eh. Kitu kinanishangaza ni moja. Shifura mwenyewe juzi ni anasema anakutambua kwa official comment. Nashangaa, ai tena si dem. Si ulikuwa mdeadly ni Shifura. Hadi Jackie mwenyewe anakutambua kwa official, nashindwa ai aje. Kwa hivyo ulikuwa umeficha white tuseme hivyo. Ulikuwa unataka kutukujue.
Mimi
Ah, mbona hapo umeniboa like kwanza side.
Kwa nini?
Imagine ile siku umetupikia chapo ngumu mabati. Hadi watu kwanza walicomment aje TikTok, msichana anapika chapati mabati. Hebu niambie sasa wakaona. Kumbe ulikuwa unaficha tu white. Ni juu bado ulikuwa unaona design.
Hapana, unakumbuka pia ile siku yenye nini? Nilipika hiyo chapo, si nilikuwa na mimba na sikuwa na moods.
Yeah. Ah.
Hata si unakumbuka jana silikuwa nipike chapo, nikasema sitapika juu sina moods.
Yeah, hukuwa na mood. Unajua kama una mood zenyewe zitokea poa, si ndio? No.
So guys,
Mimi niko happy sana vile nimeona yenyewe. Kumbe ulikuwa unaficha tu wetu ni mdeadly, mpishi hodari.
So unaona niko na picha kwa nini unataka nipikie watu wengine nisikupikie wewe?
Lego sana nimejua kuna nigojea mnati, I'm waiting for you. Siku ikifika ni kuonesha mahaja. Ara inshallah.
Aya, si guys mmeona that ime nini?
Yes.
So tutatarua hii.
Niona watu hoteli wakifunika, hiyo kufunika kwani iko ya?
Mi sijui, hata mi naoni.
Sasa ulipata tu hivyo tu Melania akifanya hivyo.
Una set. I think ni ya kufanya pia ifure ipate enough joto.
Ah. Ah. Unaifunika hivi inajifurisha yenyewe kuja kupika unapata ishafura.
Aya, ifunike for 15 minutes.
Na minutes.
Mimi unajua the reason why natumianga minutes ni nisiblande, i backfire.
Unaangalia hadi tenje na kukorada.
So na hadi nikipika mayai naangalianga simu.
Eh.
So 15 minutes.
Kuna siku nimetoa yangu kama haijaiva ukiniambia ati ijafika bado minutes mnati usitoe, nikatoa.
So 15 minutes. I'm going to wash my hands.
Yes.
My nail artist zimeanza kuharibika.
Aya.
Woi.
Unafanya nazo kazi, unafua nazo nguo.
Woi.
Lazima zitatoka. No, mimi najua kuna siku moja yenyewe side mtawaifua, wewe jua hivyo.
Amen.
Utakuwa unaweka hizo nails.
No, imagine mimi sitakuanga na hiyo Hiyo maneno ya kuringa.
Utakuwa unafua? No, haina shida design yenyewe unaweza kukia kadi nails unakaa nazo hata kani wiki hadi kaa mbili. Jizi hebu niambie zitaka. Zitatoka tu juu unafua. Na siku moja utakuwa una kadi kaa wiki mbili unatulia na nails zako, urembo yako eh. Si ndio?
Guys, mnaona venye nakaa? Nimesweat hadi.
Usijali.
Lakini ni upishi. Ukiwa mpishi wewe jua lazima uchafuke. So I'm going to tie something over my head tukiwacha hii set.
Kweli. Yes. Yeah. Yes.
Jamal naona ndo anaamka pia yeye nikienda kumwangalia.
Mnachanganyisha, si ndio? Okay, poa.
I will be back in 15 minutes.
Okay.
Ndio hii unga yetu
Shakuwa.
ready to be rolled na tunarudia.
Kitu na meza kwa ufa.
Ni vile tuna meza.
Inshallah mambo itakuwa poa. Kama unaweza kuwa na meza mbili unaweza tupia tu bado moja uta appreciate. Chalo tupikie kwa ufa, tutakumbuka one day mapito tulipita.
Hizi ni vitu za kukumbuka at least. So, chukua kama hii small small portions.
Yes. Yes.
Mi nimechukua kadogo juu mali narolia ni padogo.
Bado si meza kubwa. Okay, tuna understand.
Alafu unafanya hivi, unafanya inakaa hivyo, penduza.
Yes.
Unaona kwanza nimeweka unga kwa place yenye narolia ndio isistick chini.
Yeah. Yes.
Alafu unachukua rolling pin yako pia hiyo unapaka unga.
Inaweza kama tumepanguza hapo kwa ufa. Unaniuliza. Nishawajibu.
Aya.
Ndio sasa.
Uroll hii side,
Yes.
alafu bado uroll
Sasa nyingine ukipendwanga tu, si ndio?
hii side ingine. Hivyo.
Ile siku tukichange nikavaa nguo yako ukavaa nguo yangu. Nilipika chapo ingine juu inakaa love.
Ile ya love ya mapenzi.
Nikupikia chapo ingine hapo ya love.
Si nzuri ni ya love.
Hata kama ile vibaya ilitokea love, si ndio? Tulifurahia.
So yeah, just roll it like that.
Yes.
What is this? In your coconut. Coconut.
Hiyo za fana jezi zitoka. Niko rada naangalia, niko rada.
Nini hiyo?
Hii ni rangi ya ufa. Niko rada niangalia kama itatoka. Hizi ni inaweza toka.
Oh. Ingekuwa ya kutoka ingestick hapa.
Unaona haijatoka bado?
Ufa ni oriji.
Ni origin ni yake.
Aya, tunaweka hapa hizo
Ndio umeroll.
zenye nda roll. So tutaweka hapa.
Ah. Okay.
Uchukue ka salad.
Yes.
Hii bado ni ile salad yetu, si mnaona?
Ile ile bado.
Ile. Una spread tu kadogo tu.
Yes.
Una spread. Unachukua ka kijiko.
Kitchen time with Sydem. Uko na Sydem live and direct.
Hivyo.
Yes.
But mi hupenda kukata na kisu. The reason why situmii kisu ni juu ya nini?
Kote. Ndio. Ndio tukibele kisu ingine.
Gani?
Kuna ile ingine ni ikai kisu.
Gani?
Ndio unaweza ngoja kwanza ukate baby ama tena endelea. Acha ningoje.
Ndawaonyesha.
Juu.
Ama hata niwaonyeshe hii venye nakata. Mimi kwa chapo na ninarudia.
Yes.
Nikipika chapati yangu nakatanga hapa.
Yes.
Unaona venye hapo panakaa?
Katikati.
Hapa hivi. Make sure kuna space hapa katikati. Labda wewe hupendi hivyo but me that's my style. Alafu I just pull it,
Yes.
pull it, pull, pull.
Sasa hapo zote zitakuwa hiyo size, si ndio? Yes.
Hivyo. So let's finish with this one and the other one nionyeshe.
Tuna come back soon guys. Ndio hiyo.
So here they are.
Yes.
Ndo natoka kwa nini? Niko nakula coconuts.
Yes.
Then nataka sasa kuroll.
Yes.
Tuanze kupika machapo.
Yo coconut ni tamu.
Tamu. Oh, umesikia kwa nini umesikia tamu?
Usijali guys ati juu ni kwa ufa. Ni kwa muda tu.
It's just for now. Hadi walikuwa wanalalia manguo just for now.
Kwa nasema nalalia mattress.
Hii tu ni kitu inapita tu, si ndio? Yatapita yana mwisho, ipo siku utayasahau.
Na mwisho.
Kweli.
Kaza moyo,
Hii ya kwanza.
navumilia.
Mimi shangaa sana nikiona unajua kupika wala shida.
Kwani bado nashangaa nini?
Wewe unashangaa. Sikuwa najua unajua kupika hivi nikiwa ile mbogi.
Unakumbuka vile nilikuwa nazirolingi vibaya?
Maya ziko na design map ya Kenya. Siku hizi kitu tu round, yani fine. Yeah. You are made for each other yenyewe, si ndio?
So kwanza tutaroll mbili alafu tuwakishe gas.
Yes.
Juu mimi sipendi kukausha chapo, hivyo venye watu husema sijui kukausha chapo.
Unapaka mafuta direct.
Mupaka mafuta direct.
Utoke kutokanga yani.
Juu pia ukikausha chapo, zikuja zinakuwa ngumu, alafu zinaanza kutea.
Yeah.
Zinaanza kutoka yenyewe.
Ilimaliza tu shughuli one time.
Okay.
Mimi naona unajua kupika lakini saa shida yukuwa nikipaka mafuta, unapaka mafuta inakuwa ngumu mbona?
Kwa mafuta.
Yeah.
Si labda unakaushanga sana.
Napaka mafuta mingi, napaka mafuta kidogo, mimi mafuta kidogo.
Usiweke mafuta mingi.
Sasa mbona zikuwa ngumu zangu kwa kupaka mafuta?
Si labda ndo nimekuambia labda unakaushanga sana. Si mambo na kupaka mafuta.
Nimefika kwetu, nikapika kwa best yangu mwingine hapo. Nupika zinakuwa ngumu na shangaa mbona. Ati lazima niweke kwa ki hot pot na niweke zingine mingi juu ndio ikuwe rahisi. Na ikitoka kwa moto ni kuni. Inatoka ikiwa kuni. Ndio nimeshajua.
Unakaushanga sana.
Nakausha sana. Sipendi kuosha sana. Kidogo tu nitoe. Sawa.
Juu already chapati inakuanga kitu yenye iko isha like isha iva. Ni tu kupaka hivyo mafuta kuroll.
Ndio. Ah. Okay, tuko na rada sasa umenipeleka na rada.
Sasa tuwakishe gas. So here is our shafari. The first one.
Yeah.
Hizo za mavisirani za zinasema chapati ya kwanza wana ya sirani. So ndio hii.
Iko round poa.
Yes.
Imewaka.
So sasa tupake mafuta.
Ya kwanza.
So ikishashika hivyo moto na tu hii around. Alafu mupenda kugeuza hapo, niweke hapa katikati, japo hapa katikati hapa patangi. Nini inaitwaje? Mafuta. Sote heri nianzange na hapo katikati na nimesahau.
Tuna kata hapa hivi.
Sasa itabidi tu tuchukue hii kwanza. Yes. Oh, amepiga magoti. Jizi basi si wewe ni mrefu kama umepiga magoti.
Ile ni mrefu vile shindani. Anapiga magoti.
Mimi napenda kupika chapati na low heat. Juu sipendi kitu ikibackfire ikianza kuungua hapa.
Anaketa tu kwako. Ya first, ya fao ndo hiyo.
Sasa tunaona ya fao, ya katikati na ya mwisho. Sio?
Unadhani ndio poa. No, imetokea bado perfect, you know. I like it better than you.
Oh. Okay.
Guys, nimeamua misani roll moja. Na side mkana jua. Nataka kuwaronda mama pia Kenya. Side ananiaminia. Kwani amenipea ni roll. Najua ananiaminia. Anajua natoa kitu fine. Tusima pia Kenya. Unaweka ametokea guys. Side mtu unaona iko aje? Iko fine, si ndio? Hadi mimi bado mimi ni mpishi, mmeona guys. Nishafunza na Sydem nikajua. No?
So ndio chapati ya katikati, tulisema tutaonyesha chapati ya katikati.
Ndio karibu kuisha guys, hii ni ya katikati. Siku tumeshaivia. Kachafu si ni wapishi wewe. Unaona?
Ni ya katikati.
Na ya mwisho.
Sasa tuoneshe ya mwisho, si ndio?
Tuonyeshe ya mwisho sasa.
Next ni ya mwisho. Ni katikati venye imetokea poa. Next ni ya mwisho. Eh?
Good safari.
Inakonga tu pole pole tu. Dogo wadogo tu, unaona?
Good chef.
Pishi hatari. Hiyo ni ya katikati hiyo sasa.
Mpishi ni nani? So guys, ya mwisho inakaa kama kichwa ya mtu mwingine hapo.
Gani mtaji, unaje?
Hapana, Mulamwah.
Mulamu.
Mulamwah.
Wewe mzikia mulamu hivyo.
Unajua tu Mulamwah, Mulamwah, Mulamwah.
Mulamu moja.
Unajua, lakini acha ninyamaze, msikuwe judgeful.
Yes, don't judge.
Ai, lakini si hao pia wanatujudgingi.
Hii ni ya mwisho guys. Ya mwisho. Chapo ya mwisho. Mwisho guys. Kidema na malizia malizia. Sasa tuingie kwa stew, si ndio?
Wow. Nimechoka. I feel so exhausted, man.
Sasa kwa stew sana unanimalizanga. Anafanya nini?
Question
Anafanya? Shamalo.
ya mwisho.
Ndio ya mwisho shamalo side.
Wa, nasikia nimechoka.
Wewe
Sendeza safari. Oi.
ushamaliza.
Msafari ndio hii. Guys, yani hii ni backfire. Hii ni second last.
Iko tu sawa. Hizi tupu inakulika.
So let's cook stew.
Yes.
So guys, here are the onions. These are 3 onions. Tatu. Ngoja Jamal. Jamal alikuwa na watch Miss Rachel, ikabidi tu pause wasiseme copyright. Tuongeza hapo salad. Stir our onions till they turn golden brown. Inanuka vizuri. Inafanya nisikie njaa. Going to add a little bit of salad. Mi napenda salad mingi kwa chakula. But si chakula yote. Omena haifai salad mingi. Unafaa kuifry alafu urudi ukarange. So zikikuwa karibu kuturn golden brown, as you can see, zikiwa karibu unaongeza small portions of the coconut. Just small portions. Nasikia inanuka. Yummy.
Niko harufu poa. Kitoweo.
Mix tu hadi sasa iturn golden brown. Kuna siku nilikuwa napika. Oh, nilisema ikiwa almost. So mama akasema ati ama hiyo si golden brown. Madam, sikusema it turn golden brown. I said ikiwa almost to turn golden brown. Sasa you just wait them to turn golden brown. Hiyo kitu inanibambanga kusema
Golden brown.
golden brown. Naona zinaenda kuturn golden brown. Mupenda kumix chakula hivi juu pande moja ya sufuria ndio inashikanga moto. Sijui kwa nini. Ilirogwa.
Hii sufuria zetu siku hizi za kisasa.
Ai.
Vyombo za kisasa.
Tabia za kisasa. Naona kila mtu ako na stainless, stainless, stainless.
Okay.
Itabidi ni buy. So ndio hizo zimeturn golden brown. Hapa zingine hazijaturn, zingine zimeturn. Na sitaki hizo zingine ziungue, chakula ikae na taste mbaya. So we're going to add spinach and 5 tomatoes. Sawa.
Spinach 3, tomatoes 5. Haya. Hapo bado tuna add 2 lettuce leaves.
Leo mje naonesha hivyo juu kuna mwenye alisema ile siku ya SWAT na record Sydem badala ni record nyumba. Sasa acha nisimrecord, ni record chakula. Ndio msiseme oh nilimrecord kurecord chakula. Inaonekana tu chakula.
Hiyo ni 1. Kutoa hizi vitu ni ngumu.
Ziko na picha.
Ni
Mtu anaweza picha.
hivyo.
Usiweka nail.
Hiyo ni mela.
Ama ni chiffon.
Hivyo. Ukimix bado beef masala yangu yenye inaisha, I have to restock. Na nikiambia beef masala this time naambia chicken masala.
Ndio hiyo ni beef.
Beef masala unaweka like hivi mara 3. Hivyo. And paprika for that thing, for that paprika inakuanga na taste yake poa. So kadogo tu. And then sasa umemix, mix, una mix.
Unakoroga.
Yes. Yes. My son, my son.
Ja mtoto anadai kuwa soko nini?
Ay. Ay, ikisha kwa hivyo toa coconut ziweke kando. Sasa hii utaelewa kwa nini nimekata coconut kubwa nikasema weka kidogo. Juu ya kutoa toa. Ui, zisitoke na spinach zangu. Oh, I need to nini?
Hmm?
Kubondea Jamal chakula yake pia hapo.
Ah.
Aya. Wapi ingine ndio ingine.
Nilikuwa nimeshangaa nikasema supu hizo coconut. Mimi nizoea kwa muda tu nikaelewa.
Sasa nikuonyeshe. Aha, tumeona venye imebondeka vizuri. Leo hadi nimeruka mtu wangu wa kibanda.
Yeah.
Jua niletee nyanya poa.
Unaenda pale kwingine?
Ikabidi niende place nyingine.
Hizi ziko poa.
So, unaona vile nyanya yetu inakaa poa. Why?
Oh my God.
Oh my God. Wa? Hizo ni gani tena?
Karibu tuchomeke, sijui ni swara gani hiyo.
Aya.
Hiyo mtu ametutaja.
Hii ni spinach, waru na nyama. Waru ni kamoja tu.
Goat meat.
Tulikuwa tumesahau kununua waru. Aya. Hapa bado naweka pia minji. So I'm going to test if there's enough salt. The salt is enough. So now we are just going to wait for it
Yeah.
iive. Naongeza maji kidogo tu. Like ka kikombe moja. Ndio isikose supu pia. Unajua tunakula na chapo. Ndio zile pale. Kuna siku tulikuwa tunapakua mtu akasema, hebu kata. Kwa siku nilikuwa napakua mtu akasema, mnapakua yote hadi hamwezi bakisha ya kesho.
Ndio hiyo tumebakisha, umefurahi? So utajoje?
Lazima tubakishia kesho.
Hiyo ni yangu.
Yote. Kesho hizi fika.
Guys, so here is the final look. Yes, I'm so tired and hungry. Ni saa 6 na nasikia njaa, so yeah, wacha si tukule.
Yeah, my food is delicious.
Oh, thank you.
Ama chakula yako ni tamu.
Hey, Chelsea, something. I try my best.
Wewe Imani.
Imani kajapenda.
Imani haezi ongea, akata chafu kwa mdomo. Akona bad manners.
Oh, hey, ni tamu hiyo design, Imani.
Akona good manners ati bad manners. Akona good manners, hawezi ongea na chakula kwa mdomo. Chelsea iko tamu? Enjoy it, si ndio?
Ama food is delicious.
Thank you.
Unamemeza akasema.
And all I can say is bye, and thank you so much for the support that you always been supporting me, guys.